Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa TBC1, na tunarejelea matangazo ya moja kwa moja kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam ambapo ya mabadiliko kidogo katika baraza la mawaziri. Tafadhali ungana nasi kufahamu nani kaenda wapi na nini kimekuwaje.
Yeah. Jamani, hamjambo? Jamani, hamjambo? Marahaba, habari zenu? Ya, samahani tumechelewa kidogo, lakini kama mnavyokumbuka tangu tumeingia madarakani mpaka leo ni karibu miezi 23 hivi, ni almost miaka miwili tunaweza tukashumu. Kwa hiyo kuna mambo mengi yamefanyika na kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa kufanyika, na kwa sababu hiyo mnafahamu pia kwamba kuna baadhi ya nafasi zingine nyingi ambazo zimekuwa wazi na ambazo nazo zinatakiwa kujazwa kwa ajili ya kwenda mbele. Kwa hiyo tumefanya mabadiliko kidogo kama ifuatavyo. Kwanza, Wizara ya Nishati na Madini ambayo ilikuwa wizara moja tumeifanya ziwe wizara mbili. Kwa hiyo patakuwa na Wizara ya Nishati inayojitegemea ambayo itakuwa na waziri na naibu waziri, na patakuwa na Wizara ya Madini nayo itakuwa na waziri na naibu waziri. Tumefanya hivyo kwa ajili ya kuangalia umuhimu hasa wa madini na umuhimu wa nishati katika maendeleo ya nchi yetu, na hasa tunapozungumzia nchi ya viwanda. Mabadiliko mengine yako kwenye Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi. Ile ilikuwa wizara moja, nazo tumeweka zimekuwa wizara mbili. Kwa hiyo patakuwa na Wizara ya Kilimo inayojitegemea ambayo itakuwa na waziri na naibu waziri wake, na patakuwa na Wizara ya Mifugo na Uvuvi nayo itakuwa na waziri na naibu waziri wake. Tumezingatia sekta hizi, sekta ya kilimo na sekta ya mifugo na uvuvi ni sekta zilizo muhimu sana katika maendeleo ya nchi, na hasa kwa kuzingatia kwamba zina employ Watanzania wengi, zaidi ya 75% ya Watanzania wanapata ajira kutokana na kilimo, mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tuliona sekta hizi, kilimo iwe wizara inayojitegemea, mifugo na uvuvi nayo iwe wizara inayojitegemea, itakuwa zote na mawaziri na manaibu waziri. Mabadiliko mengine ambayo tumefanya ni kwenye Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji. Tunazungumzia juu ya nchi ya viwanda. Kwa Kwa hiyo katika wizara hii imeendelea kuwa ni wizara moja, lakini tumeweka naibu waziri. Siku za nyuma palikuwa na waziri tu, kwa hiyo tumeiongezea naibu waziri ili kusudi pawepo na msukumo mkubwa kwenye viwanda, biashara na uwekezaji. Mabadiliko mengine yako TAMISEMI ambayo ilikuwa na naibu waziri mmoja, kwa sasa hivi itakuwa na manaibu waziri wawili, kwa sababu TAMISEMI nayo ndiyo sehemu inayogusa wananchi wengi na kuna miradi mingi ambayo inakuwa involved kule. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano hatukuigawa, lakini tumeweka manaibu waziri wawili, mmoja atakayekuwa anashughulikia mawasiliano na uchukuzi na mwingine atakuwa anashughulikia ujenzi, lakini waziri itakuwa na waziri mmoja. Kwa hiyo mtaona kutokana na mabadiliko haya, matokeo yote wizara zimeongezeka kutoka 19 hadi wizara 21. Kwa hiyo zimeongezeka wizara mbili. Kwa hiyo tutakuwa na wizara 21 badala ya kuwa na wizara 19. Lakini mawaziri nao watakuwa wameongezeka kutoka mawaziri 19 hadi mawaziri 21 kutokana na zile wizara mbili zilizoongezeka. Na manaibu waziri wameongezeka kutoka manaibu waziri 16 hadi manaibu waziri 21. Kwa hiyo mtaona kwamba katika nafasi za mawaziri zilizoongezwa ni 2 na nafasi za manaibu waziri zilizoongezwa ni 5. Kwa hiyo jumla 7. Hivyo orodha kamili ya mawaziri na manaibu waziri ambao ningependa nitangaze kwenu ni kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, waziri atakayehusika na utumishi na utawala bora atakuwa Mheshimiwa George Huruma Mkuchika. TAMISEMI, waziri atakuwa Selemani Jafo Saidi, atakuwa na manaibu waziri wawili ambao ni Josephat Sikamba Kandege na George Kakunda. Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, waziri atabaki huyo huyo ndugu January Yusuf Makamba. Naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Kangi Alfaxad Lugora. Wizara Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Vijana, Ajira na Walemavu, waziri anaendelea huyo huyo Jenista Joachim Mhagama. Naibu waziri wa Kazi, Vijana na Ajira anabaki huyo huyo Anthony Peter Mavunde. Naibu waziri walemavu anakuwa Stella Alex Ikupa. Wizara ya Kilimo, waziri anabaki huyo kama nilivyosema, Wizara ya Kilimo, Maendeleo ya Mifugo na Uvuvi tumeigawanya imekuwa mbili. Kwa hiyo Wizara ya Kilimo atakuwa Dr. Engineer Charles John Tizeba. Naibu waziri atakuwa Dr. Mary Machachu Mwanjelwa. Wizara ya Mifugo na Uvuvi, waziri atakuwa Luhaga Jason Mpina. Naibu waziri atakuwa Abdalla Hamisi Ulega. Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, waziri anaendelea huyo huyo Profesa Makame Mnyaa Mbarawa. Manaibu waziri watakuwa wawili, Engineer Atashasta Justus Nditiye na naibu waziri mwingine atakuwa Elias John Kwandikwa. Wizara ya Fedha na Mipango anabaki huyo huyo Dr. Philipo I Mpango na naibu waziri anabaki huyo huyo Dr. Ashatu Kijaji. Wizara ya Nishati, Waziri atakuwa Dr. Medard Matogolo Kalemani. Naibu waziri atakuwa Subira Hamisi Mugaru. Wizara ya Madini, waziri atakuwa Angela Kairuki. Naibu waziri atakuwa Haruni S. Nyongo. Wizara ya Katiba na Sheria, anaendelea Profesa Palamagamba Kabudi. Wizara ya Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Kikanda na Kimataifa, anaendelea Dr. Augustino Mahiga na naibu waziri anaendelea Dr. Susan Kolimba. Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, waziri anaendelea Dr. Hussein Mwinyi. Wizara ya Mambo ya Ndani, waziri anaendelea Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri anakuwa injinia huyo huyo anaendelea Injinia Hamadi Yusufu Masauni. Wizara ya Maliasili na Utalii, waziri anakuwa Dr. Hamisi Andrea Kigwangalla, naibu waziri anakuwa Ngailonga Josephat Hasunga. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri anaendelea huyo huyo William Lukuvi na naibu waziri Angelina Sylvester Mabula. Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji, waziri anaendelea huyo huyo Charles Paul Mwijage na naibu waziri anakuwa Engineer Stella Manyanya. Wizara ya Elimu, waziri anaendelea huyo huyo Profesa Joyce Ndalichako na naibu waziri anakuwa William Olenasha aliyekuwa mifugo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, waziri anaendelea huyo Ummy Mwalimu, naibu waziri anakuwa Dr. Faustine Ndugulile. Wizara ya Habari, Utamaduni, Wasanii na Michezo, waziri anaendelea huyo Dr. Harrison George Mwakyembe na naibu waziri anakuwa Juliana Daniel Shonza. Wizara ya Maji na Umwagiliaji, waziri anakuwa Isaac Alois Kamwelwe na naibu waziri anakuwa Juma Hamidu Aweso. Lakini katika hili pia tumefanya mabadiliko kwa katibu wa Bunge. Nimemteua ndugu Steven Kagaigai, something like that, ambaye ndiye atakuwa katibu wa Bunge. Ndugu Kashililah atapangiwa kazi nyingine. Asanteni, Mungu awabariki. Kuapishwa, nafikiri wahusika wote niliowataja ambao watataka kuja kuapishwa, tutafanya hiyo kazi Jumatatu asubuhi kwenye saa 3, saa 3, saa 3:30 hivi. Maana yake itakuwa tarehe ngapi? Itakuwa tarehe 9 asubuhi. Kwa hiyo wale ambao watataka na watakao kubali uteuzi huu watakuja kuapishwa. Jamani, asanteni. Unless kama kuna maswali. Kama kuna maswali, yupo makamu wa rais, mnaweza mkamuuliza, yuko waziri mkuu, chief secretary, na mimi niko tayari kujibu kama kuna